Mafhumu hadha? Wa min hadha al-asli at-takfiru wat-tabdi'u wat-tafsiq. Pia ni katika msingi huu kukufurisha mtu na kumtia mtu katika bid'a na kumfanya mtu ni fasik. Pia lazima masharti yapatikane na kusiwepo kizuizi, ndio mtu huyo atakuwa ni fasik au ni kafir au ni mubtadi. Wa huwa babun qad adhumat fihi alfitna walmihna, huu ni mlango ambapo fitna zimekuwa kubwa na mitihani imekuwa mikubwa. Watashat fihi alahlam, akili zimepotea kwa jambo hili. Wakathura fihi aliftiraqu, mfarakano unakithiri. Watashattatat fihi alahwa wal ara, ahwa na ara zimetapanyika na kutawanyika. Kwa hiyo huwezi ukamtia mtu katika bid'a mpaka masharti yawepo na kusiwepo na kizuizi. Huwezi ukamfanya mtu ni kafiri mpaka sharti ziwepo na kusiwe na kizuizi. Pengine kalazimishwa ukafiri huo, kizuizi hicho. Wa mawqifu ahli sunnati wal jamaa as-sairina ala manhaji as-salaf as-salih min takfiri ahli al-bid'a wal aqaid al-fasida huwa at-tafsir. Asema mawqif na msimamo wa ahli sunna wal jamaa wenye kwenda juu ya njia hii ya salafu saleh ya kuwakufurisha watu wa bid'a na watu wenye itikadi mbaya, mawqifi yao ni tafsiri, upambanuzi. Wa huwa anna ahla albid'a laysu ala darajatin wahida, watu wa bid'a hawako katika daraja moja. Faminhum man huwa maqtu'un bitakfirihi, kuna katika wao mtu anayekatwa kabisa kwamba huyo ni kafiri. Kama ata biqaulin au fi'lin mukaffir, kama aliyeleta kauli, aliyesema kauli au aliyefanya kitendo kinachokufurisha, huu moja kwa moja ni kafiri. Unaelewa? Amsujudia kiumbe, mtu amsujudia mke wake. Ha? Mtu akifika tu kile akitoka msikitini amsujudia mke wake, si ni shirki. Ibada ya sujudi yafanywa Allah peke yake, yeye amsujudia mke, si mapenzi hayo. Huo ni ushirikina huo. Qala watammat fi haqqihi shurutu at-takfir, zikakamilika katika haki yake sharti za kumkufurisha. Wantafat mawani'uhu, vikaondoka vizuizi vyake, hakuna kizuizi. Wa minhum man la yuhkamu bikufrihi, kuna katika wao ambao hahukumiwi ukafiri wake, lintifai dhalika fi haqqihi, kwa kukanushwa hayo ila vizuizi kwamba vipo katika haki yake. Kwa hiyo mubtadi'a wana wako sampuli nyingi, hawako katika daraja moja. Thumma innal qawla fi takfiri ahli albid'a والتكفير عموما مبني على أصلين عظيمين. Kisha maneno ya kuwakufurisha ahlul bid'a na kukufurisha umuman kunajengewa misingi miwili mikubwa. Ahaduhuma dalalatul kitabi was sunna ala anna alqawla au alfi'la as-sadira min almahkumi alayhi mujibun litakfir. Jambo la kwanza katika mambo hayo misingi miwili mikubwa ni kuwa ufahamisho wa Qur'ani na Sunna wa hayo maneno au kitendo kinachotokana na huyo anayehukumiwa, kitendo hicho au maneno hayo yanawajibisha kumkufurisha. Hilo ni mosi. Wathanihima, pili, intibaqu hadha alhukmi ala alqa'il almuayyan au alfa'il almuayyan bihaythu tatimmu shurutu at-takfiri fi haqqihi wa tantafi almawani'. Ni kufungwa hukumu hii kwa huyo aliyesema maalum au huyo mtendaji maalumu, bihaithu tatimu shurutu takfir, kwa namna ambapo yatatimia masharti ya kumkufurisha katika haki yake, watantafi mawani, na vizuizi vitaondoka. Haya ni masharti mawili muhimu, sababu jambo la kukufurisha Muislamu si jambo rahisi. Si jambo rahisi kumkufurisha mtu mpaka masharti yapatikane na kusiwepo kizuizi, ndio utasema ni kafiri, sio dhana dhana tu. Unaelewa? Sheikh Islam anasema ma thabata islamuhu biyaqinin la yuzalu anhu illa biyaqin, Mtu ambaye Uislamu wake umethubutu kwa uhakika hauondoshi Uislamu huo mpaka kwa uhakika. Ma thabata islamuhu biyaqini la yuzalu anhu illa biyaqini. Qala wa hadhani al-aslani aidan yantabiqani ala ash-shakhsi inda al-hukmi alayhi bil-ibtida'. Misingi hii miwili pia inaingia kwa mtu anapohukumiwa uzushi au alfisqi au maasiya, wa huwa dalalatu alkitabi was sunna ala anna alqawla au alfi'la as-sadira min almahkumi alayhi bid'a, mpaka kuwe na ufahamisho wa Qur'an na Sunna kwamba hiyo kauli aliyoisema au kitendo alichokisema huyu mwenye kuhukumiwa kwamba ni uzushi. Wa kaunu alqa'il almuayyan au alfa'il almuayyan tammat fi haqqihi shurutu at-tabdi' wa intafa'at mawani'uhu, na huyo mwenye kusema muayyan au huyo mtendaji muayyan zimetimia katika haki yake sharti za kumfanya ni mzushi na kuondoka vizuizi na kutokuwepo vizuizi.
نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.